26 Jumatatu tulivu, tukiwa maeneo ya Clock Tower. Kwenye kio chako unayemtazama hivi sasa ni Seif Mipapa, Seif Simba. Yapo mengi ambayo yametukutanisha hii leo, miongoni mwa hayo ni mara baada ya kufuatia kwa plesi iliyofanywa na Young Africans kupitia afisa habari wake Ali Shaabani Kamwe katika maelezo aliyoyahitaji ya kina kutoka kwa bodi ya ligi. Lakini vivyo hivyo pia usisahau Simba Sports imeianza safari ya kuelekea pale Singida na imeshatua Dodoma na itaketi hapo kwa siku moja kabla ya kuelekea pale Singida kwa ajili ya mchezo dhidi ya Singida Black Stars. Kumbukwe pia walimalizana na B19 B19 kwa mabao 2-0, hatua iliyowapeleka kwenye 16 bora kutoka katika 32, hatua ya 32 bora. Nipo na Mipapa, hali yako iko vipi mahali?
Bana, namshukuru Mungu.
Mambo yanakwenda vizuri?
Safi kabisa.
Salama bin Salmin.
Ah bwana, salama kabisa. Hapa ni saumu tu. Tuko mbioni kumaliza maliza mwezi.
Naam. Leo chungu cha ngapi?
Ah, nadhani kati ya 20 kwa 19 kama
19 kwa 20. Okay.
Mimi ujue huwa sihesabu sheikh.
Unashukia tu mwezi umeandaa.
Naogopa watoto wengi, unaweza ukahesabu afu ukashangaa siku zishaisha afu hujanunua nguo.
Sasa unakimbia majukumu
Bwana, hayakimbii ila yanakera. Majukumu Jafeti yanakera, usione mababa tunavyofanya tu kwa maana nini majukumu. Acha kabisa sana sana, kuna muda ndo una cha mwisho hicho hicho hakikitoke, alafu una mipango. Hilo linasumbua sana.
E bana, tujielekeze kwenye yale ambayo yalijili. Weekend ilikuwa ya moto, haukuwepo, ilikuwa Tanga, sasa umerejea, tukasema tupite ili tuone lile ambalo lilizungumzwa na Ali Shabani Kamwe. Yawezekana likawa na mashiko kwa namna moja au nyingine, maelezo na ufafanuzi kuhusiana na mchezaji Selemani Mwalimu kufuatia adhabu ambayo imetoka kwa kamati ya masaa 72. Kwako unalitazamaje? Ni sahihi kwa hoja iliyojengwa na Ali Shabani Kamwe ama si sahihi?
Jafeti, nitumie mfano wa Mtume. Inafaa tu, haina shida.
Hamna shida.
Siku moja kulitokea binti mmoja wa kitajiri, na yani nikisema tajiri kwa mfano Mo vile au wa kiserikali, waziri GSM au alivyo Mheshimiwa Mwigulu waziri mkuu, sasa mwanaye aibe.
Au kama alivyo tajiri GSM.
Lakini wakati huo hukumu itafanywa na watu wengine, yani taasisi nyingine, au hukumu itafanywa na mahakama, lakini mkuu wa mahakama sasa ndio Mtume, ndio dola. Wakaja watu wakamwambia Mtume, bwana, wizi kwa mujibu wa sheria huyu mtu akatwe mkono, lakini huyu mtoto wa Mwigulu, mfano sasa huyu mtoto wa Muhammad hakuwezi kufanywa fanywa chochote hapa,
Yatengenezwe mazingira
ili mradi ili jambo lisiende kama ilivyo. Mtume akasema hata ingekuwa kwa mwanangu Fatuma. Sasa huu mfano ndo terminology Waingereza wanasema, mimi Kiingereza sijui. Maneno yale ya kiungu, maneno magumu mimi nayaita. Huu mfano umekwenda kwa mwanae kwa sababu Mtume alikuwa akimpenda huyo kupita maelezo. Akasema hata ikiwa kwa mwanangu, maana yake akimuonyesha mwanae kidole kwamba hata kama huyu kafanya akatwe, ujue hiyo hukumu inaenda tu. Yaani hiyo haiwezekani kupingika, maana yake mkateni mkono.
Hakuna ubadhilifu utakaofanyika.
Sasa turudi katika ujinga wa huyu wa Ally Kamwe. Mimi Ally Kamwe kitu ambacho namsifu sana sana sana, niseme hata mara 100, Ally Kamwe anatengeneza kucha. Kucha zile za mkono hazina hata uchafu, nyeupe.
Kwa nini umekuwa ukishupalia hilo swala?
Naziona siku nikiziona chafu nitakwambia afadhali kucha za kiume nimeziona. Si wanaume tunajijua hata kujikuna. Angalau kidogo basi uonekane, hapana kuna namna. Tuache sasa hizi namna nyingine tusifikirie sana, pengine bado mtoto. Afu yule Ally Kamwe huwezi kumhukumu sana kwa sababu alijitahidi kutaka aonekane mkubwa. Ghafla karudi kwenye utoto.
Lakini hoja aliyozungumza,
Twende tunazungumza za kitoto, yaani nakusudia hoja zake za kitoto na utoto wake ndio uko hivyo hivyo.
Tuonyeshe sasa hapo kwenye utoto ni wapi?
Kufungiwa mechi tatu kunategemea adhabu au kunategemea waliotoa adhabu wametazama tatizo lilikuwaje?
Waliotoa adhabu wametazama tatizo.
Kwa sababu kuna muda mimi naweza kurusha kipepsi, lakini sababu ya kurusha kipepsi ni wewe ulisababisha nikirushe. Sasa nimerusha nafungiwa mechi ngapi? Ni kosa. Lakini hukunifanya chochote nikapiga, itakuwa mechi 5, sio tatu tena. Yaani huyu amelazimishwa kufanya tukio. Hata sheria hizi za kisekula kuna aliyeua bila ya kukusudia. Aliyeua bila kukusudia ni mtu ambaye mimi nimekaa hapa, nitumie mfano mwingine, mimi nitafundisha kwa mfano. Akaja mtu sasa anazungumza maneno mabaya juu ya mke wangu. Nikisema maneno mabaya nimeeleweka na wakubwa wenzangu. Yale maneno yakanifanya nikaa kichawa wa muda, nikamshambulia huyu mtu, nahesabika nimeua bila kukusudia. Maneno yake ndio yalinifanya kuwa mwenda azimu. Umenielewa vizuri? Huyu Baka alifungiwa mechi tatu ligi iliyopita tu.
Msimu ulioisha.
Ally Kamwe ya kuwepo?
Alikuwepo.
Atakiwa aandike barua. Kwa nini Baka afungiwe mechi tatu? Huyu Jijiala mechi na Mtibwa ligi hii amepiga kipepsi mtu. Anataka kurusha mpira, yule mtu akapita karibu akapiga kipepsi akarusha mpira. Kamati haikukaa hata kujadili. Sikusikia. Na kama imekaa basi maamuzi yakaonekana alichokifanya ni sawa. Ni ovu mtu anaanza kuadhibiwa kwa ni Jafet, nielewe, ni ovu inaanza kumwadhibu mtu, angeadhibiwa. Alitakiwa Ally Kamwe katika barua yake aainishe kwa nini Baka hakuadhibiwa. Alitakiwa aainishe kwa nini Namungo wamenyimwa penalti. Sababu aliainisha offside miongoni mwa vitu.
Aya, aliweka.
Angeainisha kwa nini Namungo wamenyimwa penalti wamepewa wao ya uongo. Umeelewa sijui? Alafu ndo unaoji hivi vitu vingine. Hiyo ndo haki ya mfano wa hadithi ya Mtume. Kwamba haya hata angetokea kwa mwanangu shughulika. Sir Alex Ferguson ni mwalimu mkubwa kweli kweli. Mimi sipendi Manchester lakini kweli alikuwa mkubwa. Sir Alex mechi moja ya kati ya Leeds na Manchester miaka mingi, Leeds iko on fire wakati huo. Kuna Wembley, kuna timu ilikuwa inaitwa Wimbledon. Umenielewa vizuri? Mechi imekwisha, Leeds amefungwa goli tatu. Ferguson analalamika kwenye maiki anasema kama sio muamuzi kuwaonea Leeds walitakiwa washinde mechi. Yaani yeye ndo anaongoza goli tatu. Huyo siku akimlaumu muamuzi unasema sawa sawa. Ally Kamwe huyu aliwauliza bodi ya ligi wale waamuzi waliokataa goli la. Hatuwezi kuzungumzia watoto eh. Yule Ally Kamwe mtoto amemleta kwenye tasnia hii bado hajakomaa.
Sasa hoja za namna ambayo inaletwa mezani inafikirisha kwamba anachukua nafasi ya kusemea vilabu vingine ama ni hoja ambayo inawekwa mezani ili upatikane mdahalo au mjadala wa jambo la kuzungumza.
Toka tumetoka katika dabi Yanga hawana kitu cha kuzungumza. Na kile kinapenda kuongea ongea. Umeelewa? Toka tumemaliza dabi Yanga anaongea jambo la maarifa kidogo. Anakwambia angekuwepo Pacome pale leo ndo kidogo anaongea maarifa. Waliobaki wote wanaropoka, yani wamechanganyikiwa, Ali na wenzie wote wamechanganyikiwa. Sasa alikuwa anatafuta namna tu ya kuongea, ataongelea nini hivi ukiacha kuongelea hicho saizi Yanga unaiongelea nini? Jana ameandika katika maandiko yake anasema wachezaji kama hawa huwapati kwa magari ya used. Ni kweli. Yule Dupe umpe gari yule, mechi ya dabi hata shot on target ya kupata unampa gari apeleke wapi? Usimpe gari mwalimu alotia mpira kwenye kamba. Umeelewa sijui? Usiwape gari kina Gue, inasemekana afu ya kwanza mimi nimepata taarifa. Watu wakati wako vyumbani. Jafet usimwambie mtu usiri yako.
Hii ya kwangu na mimi na wewe.
Nani kasema na mimi najivunja Shabalala kama mkunisaidia kumkaba Regue. Hii ni kwa sijakupa wiki iliyopita tulivyokasema na mimi najivunja. Kama mkurudisha timu nyuma kukaba kaba sote tunarudi kukaba. Kwani yule nani sikajivunja?
Sasa la kwako.
Wewe ni mimi
za vyumbani umevipataje?
Sikuna kamera kaka. Wao kuona kuna vitobotobo. Vitobotobo ndo tuliweka kamera mule. Sisi tulifanya ukubwa sasa hatukutaka tena utoto. Mimi nisikilize Sheikh Hamisi danganyi. Hatukutaka tena swala la utoto, mara hii tumecheza mechi kikubwa. Vile vikomeo vipya. Chama cha soka kimetuita kule jamani, sasa hivi vikomeo tukwambia vya gharama kuliko tulivyotoa. Na tulivyotoa hivyo chukueni. Kasema Shabalala kama mimi naongopa mwezi wa Ramadhani, akasema kama hamnisaidii kumkaba Regue na mimi najivunja kama alivyojifunja nani Jobu. Kwa Dickson Job sikajivunja baada ya kuona ngoma ngumu ya Ura anakuja
unajitafutia matusi yasiyokuwa na lazima.
Potelea kando kwenye comment. Tukana mimi nishakomaa sasa hizi. Kwanza mimi kama sijaona wajinga wajinga wakitoa comment hizo sisikira.
Kauli ya Ahmed Ally baada ya kuulizwa na wanahabari katika mchezo dhidi ya B19 na majibu aliyotoa kwamba kauli ya bodi au kamati ya masaa 72 huwezi ukaikatia rufaa. Ina tafsiri nini?
Ni ujinga. Yani yakisha kutoka hayo maamuzi, wewe ukija ukakaa ukaita vyombo vya habari ukasema kwanza unataka kuishawishi bodi ikae upande wako. Umeelewa? Na bodi haiwezi kumjibu mjinga wa namna ile. Kwa nini? Kwa sababu bodi, nimekueleza hivi vitu ambavyo Yanga wamenufaika, bodi inajua, itakwambia njoo, uchafu wako huu mkubwa kuliko watu wengine wote. Isipokuwa mimi kitu kinachoniuma Jafeti, niseme kwenye Wisport TV. Yule mtoto anakuja kuharibu mpira. Yaani wanaomtuma wanamfanya anakuwa kiburi, anapitiliza, ataharibu mpira kwa sababu kesho atasimama Ahmed ataanza kufanya ujinga kama wake. Si anaona huyu haadhibiwi na adhabu akipewa ya kawaida, kesho kutwa atasimama Masanza ataanza kufanya hivyo. Atakuja Mwagama atafanya hivyo hivyo. Huyu mtoto nikukumbushe maneno machache tu, anazungumza maneno mabaya ya ovyo na ya kishujaa. Huyu mtoto aliwahi kumuongelea vibaya mkuu wa wilaya akawekwa ndani.
Huyu mtoto aliwahi Mkuu wa mkoa wa Tabora, yes, akawekwa ndani.
Ilikuwa ni mkuu wa mkoa yule Tabora.
Huyu mtoto amewahi kuishuku bodi ya ligi, kuionyesha vidole kama anaonyesha watoto wenzie. Juzi baada ya kubadilika, kwa sababu Boimanda anahojiwa juu ya mechi kwenda Zanzibar, akasema mimi sijui kama msemaji wa bodi ya ligi. Umeelewa vizuri? Baada yake anatoa ripoti, anahojiwa na vyombo vya habari. Bana, inasemekana Simba wanauliza kwa nini wewe umejua mapema. Akasema mimi katika nchi hii nasikiliza viongozi wangu tu, wao wakiniambia sema, anasema hakuna mtu yoyote anaweza kunizuia. Hakuna mtu yoyote, maana yake TFF.
Ilikuwa ni kauli kutoka kinywani mwake.
Ndio.
Okay.
Ndio mimi anasema mimi natii viongozi wangu, hakuna mtu yoyote mwingine anaweza kunizuia nisiseme. Maana yake TFF hawana mamlaka hiyo. Si ndio watu wa michezo? Tuachane na viongozi wa mamlaka nyingine, tunazungumzia si watu wa michezo. Bodi ya ligi haina uwezo wa kumfanya chochote. Sasa kauli hizi ndo zinamfanya sasa anasimama, na saizi hao wenzio wasiofahamu mpira kina Godi Yanga na wengine, yani wanamposti wanasema huyu ndo kiboko ya bodi ya ligi. Umeona? Sasa na sisi Simba tutamweka Ahmed, tutamtuma, tutamwambia Ahmed nawe kazungumze upuuzi, na sisi tutaandika huyu ndo kiboko. Tutakuwa tuna bodi gani ya ligi?
Okay. Kwa hiyo ni ushindani wa taasisi kwa taasisi.
Tutakuwa Ushamba mmoja tu. Sasa kile Ally Kamwe ni kishamba fulani tu. Yaani ujue mimi nikwambie ukweli, yani wa kutoka moyoni. Yaani yule mtoto ni mshamba mshamba fulani. Yaani sasa hichi anachokifanya anataka Ahmed naye aandike maovu ya Yanga apeleke naye akae kwenye vyombo vya habari. Tutakuwa mpira.
Au ushindani sasa.
Kwa sababu hawana tena hoja, wanataka ushindani. Hoja zote zimekufa, wameahidiwa uwanja miaka 5 hakuna. Umeelewa? Huu uwanja wa kutengenezwa utengenezwi mpaka Yesu anarudi. Yaani Yesu labda ndo aje kucheza namba 9.
Sasa ukizungumzia uwanja wapo katika hatua nzuri na mdhabuni tayari ishapatikana.
Ah, sawa zabuni. Unazungumzia sisi tunazungumzia kutengenezwa. Manji alikuja na wanani pale wa Filipino na mikataba ikafungwa. Tafuta hiyo kama hamna nikupe 50,000. Kuja na Wafilipino na mikataba ikafungwa na matashtiti na vyombo vyote vya habari vikaja. Au uwanja uko mbinguni. Imekuwa kama pepo. Inashuka kutoka mbinguni.
Muda wote kuanzia sasa utaona maandalizi pale.
Mimi nitakupa 100,000. Maandalizi tutakaona ni kupaki mifuso na maskaveta. Mimi ninavyosikia pale kuna mtu wa maskaveta yale ya mitumba anataka kuja kukatakata maskaveta. Ukiona wamepaki kazi ni hiyo. Yanga wajenge uwanja bwana.
Tuende pale Singida, mchezo ambao Simba Sports atakuwa katika ardhi ya ugenini, tayari ameshakwisha kuanza safari, na kama tulivyoanza awali hapo kwenye ufunguzi nilizungumza tayari kikosi cha Simba Sports kimewasili katika jiji la Dodoma tayari kwa maandalizi ya safari ya kuelekea pale Singida. Niambie namna ambavyo unautathmini mchezo wenyewe kuelekea siku husika.
Kwanza katika ligi hii sisi tuna mechi ngumu tatu.
Ligi nzima mechi tatu.
Hizo ni ngumu. Alafu tuna mechi tafu. Kuna mechi ngumu na tafu. Mechi ngumu mirafu inakuwepo, ujinga, na mechi tafu ni Azam wanatupa mechi tafu na timu nyingine. Mechi ngumu tunacheza na Yanga.
Young Africans.
Yanga ni mechi ngumu, sio tafu. Yaani uchawi, marefari, yani hiyo ndo ugumu. Na
Kwa hiyo tafu likibadilika tu likawa lugha ya Kiingereza.
yani tafu Tafu ni ile mechi tunapishana.
Okay.
Mpira unauona twende turudi na nini.
Kwa hiyo mnaipata kwa Singida.
Hiyo ndo mimi naita tafu. Sasa kwenye lugha ya Kiingereza sio Kiswahili inakuja. Ila ngumu naipata kwa watu kwa sababu waamuzi wanaongwa, wananongonezwa kwamba wachezeni rafu, haribuni hivi. Sasa hii naiita ngumu. Umeelewa? Sasa hii tafu utaipa lugha ambayo utaiona wewe inafaa. Kwa hiyo Azam si wanatupa mechi tunaona ladha na vitu vingine. Hawa ni watu wa kunongonezwa kama unavyoona Dodoma Jiji.
Yaani wakina nani sasa?
Hawa Singida ni Yanga B.
Wananongonezwa na nani?
Mwigulu Nchemba. Ai jamani, hii Mwigulu Nchemba ndio mwenye timu yake na ndio mjumbe wa bodi ya wadhamini. Huku kwenye mpira usiwe na shida, hamna tabu.
Hamna tabu.
Huku hatutukanani wala nini. Mwigulu Nchemba anawanongoneza. Yaani Mwigulu Nchemba awe mjumbe wa bodi ya ligi, ya nini ya wadhamini ya Yanga, afu akubali Yanga. Nani Singida wamepanda mwaka gani? Ushawahi kuona wanapata sare na Yanga? Singida akamfunga Azam, akamfunga Simba. Mechi na Yanga mwaka jana ilivyoonekana Yanga mbovu haiwezi kuifunga Singida, Singida wakampumzishwa wachezaji saba. Saba wamewekwa nje. Mechi na Simba fulu mkoko.
Lakini game waliocheza juzi ulionaje?
Na nani?
Na Young Africans.
Sasa kuna mpira pale.
Au kuona mpira?
Miongoni mwa goli mtu anamputia nani golikipa ajue rebounds nikiputa hii mtu anafunga. Hakukuwa na mechi moja tutoka Singida imepanda, na hiyo mechi ilikuwa ya Zanzibar. Ya Aussems. Wanamuita hivyo?
Patrick Aussems.
Na akafukuzwa kocha bila sababu ya msingi. Yaani Mwigulu akamwambia wewe aga, wewe unanipa mimi pressure huko nimekaa la sina. Mpaka Pacome kabutua tu kwa bahati mbaya. Ukaenda golini. Na golikipa akajua Pacome kabutua hapa, ngoja niachie hapa hapa. Lini waliwahi kutoa mechi ngumu? Ila sisi tunapata mechi ngumu kweli kweli kuanzia waamuzi ndani ya uwanja. Ila tunajipanga shekhe. Sisi tuna shida ya kombe.
Hii marathon hii tunakwenda tofauti ya pointi 5 sina Yanga.
Sahihi.
Basi tunakwenda marathon hii.
Namna hii.
Mwenyezi Mungu akijalia, niko kwenye saumu Simba champion. Wewe utaleta mic si usharudi. Mimi ndo mzee wa ahadi bwana. Wewe usharudi.
Bahati mbaya zitimii.
Sasa kuto kutimia, mimi sijaumba mbingu wala ardhi, ila zitatimia.
Sasa si ahadi ni deni. Inabidi deni liwe litekelezwe.
Yani sisi tunaposema afu baadaye unatakiwa useme Allahu aalam. Yani Mungu ndo mjuzi.
Okay.
Ila sasa Yanga hawachukui Sio kinga, hawachukui kwa uhalali hii shekhe.
Anajitangulizia kinga.
Sasa kama juzi hivi Simba washapewa goli tofauti ya pointi 2. Juzi Simba wanapewa goli lao kumekuwa na tofauti ya pointi ngapi?
2. Na ndo hawajapewa sasa.
Ndio ugumu sasa unapoanzia. Na TFF kwa ujumla imekiri kuwa lile goli waimba tarabu kina Ally Kamwe na wenzio, kwa nini kili goli? Alikuja hapa Motsepe, unakumbuka? Aliulizwa juu ya mechi ya Mamelodi na nani?
Na Young Africa.
Alisema nini ile?
Ilikuwa goli.
Mbona hawakuandamana? Ally Kamwe hamna kitu, zero yule bana wewe. Katika watu zero Ally Kamwe namba 1.
Kabisa.
Jana anaona donge watu kupewa gari zile hazita used. Wewe ya used hujapewa. Gari umekopeshwa Ally Kamwe unakatwa kwenye mshahara.
Wewe taarifa hizo unazitolea wapi?
Bana Yanga wanasema yeye kina Godi Yanga bana wanasema.
Kwamba gari ni la mkopo.
Bwana ukiwapata vizuri kina Godi wanakwambia gari hili la mkopo. Anakatwa taratibu. Nani unamkumbuka Rashid Juma? Rashid Juma katoka Simba ana nyumba na gari ya kutembelea. Rashid Juma katika level ya kawaida. Huyu Zanzibar Finest huyu mnamuita nani? Kajenga baada ya kwenda Azam alikuwa anakaa kwa Cannavaro. Acha bwana, afu upewe gari wewe Ally Kamwe umefanya kitu gani? Anaona donge, yani roho imemuuma kikishenzi, watoto wana manini yale shekhe. Manini wanaita yale ma crown brother. Madudi ametulia kweli kweli, watoto watakuwa wanakula bata mjini. Michenga ile wanaopiga kwani wasipewe gari?
Sije mkalalamika haonekani kambini.
Kambini watakuja shaka, wala hawataki kufundishwa wala wachezaji sio mchezo bwana. Yule jamaa anaitwa Gue, si Gue bwana, hebu tunong'one taratibu. Shehe wa kuchezea Manchester United sio Simba.
Mapema kaka ujue.
Wa kuchezea Manchester hakuna mapema, yule anajua tu.
Gue huyu.
Yule anajua. Yule ana mapema unampa kwanza ujue kama kibonge kibonge hivi ukimuona kama mimi kama aendi kaka.
Bala lake ni
Yani sasa hivi Simba tunalala. Sasa wewe angalia tabu watakaopata Singida waliotumwa.
Maana naona ikifika swala la kuzungumzia Libasse Gueye, namuona Ahmed Ally huwa anahitaji nafasi ya muda ili aweze kuzungumza.
Ndio haki ilivyo. Kuzungumzia kitu bora lazima utenge muda, ukipe nafasi yake, kipe haki na hadhi ya kitu. We bwana Jafeti, umeandaa msosi mzuri nyumbani. Hivi hata kuja kula unakuja kula wewe shingo iko hivi wewe si utakuwa mwehu.
Lazima mwili
Unachangamka alafu unajipa njaa, yani jitembeze kidogo ili ukapata kukila vizuri kile. Wewe hivi Gue unamfanisha na winga gani? Taja. Mtu akafunga goli 3 jana, anamfunga beki ana kitumbo kama mimi kashiba futari. Beki wa polisi. Wewe njoo huku katika ligi tuonyeshe goli ukifunga katika ligi watu washafunga 4, wewe ndio unafunga la 5. Acha bwana, kuna mchezaji mle anaitwa Dupu. Dupu sio. Ndo hamna kitu mle. Ally Kamwe ndo anasema uso mchezaji wa gari za used. Gari mimi mnaweza kumpa gari. Wachezaji wanaondoka mnadaiwa mnapeleka.
Unaona ndinga ambazo wanasukuma wachezaji wa Young Africans. Zimo pia kwenye.
Taja mwenye gari kubwa labda ya kifahari sana nani? Utasema Aziz Ki alompa Mobeto. Ma Yanga wachelewe kusema
Ile Jiwago Azizi sio mchezaji wa Yanga.
Yanga wewe ukimuuliza Ally Kamwe. Kama ukimuuliza atakwambia mchezaji wa Yanga.
Sio mchezaji.
Sasa nani anazungusha ndinga ya kutisha sana kuzidi wachezaji wa Simba nani? Sheikh Simba.
Hawa kina Jobu wana gari nzuri kaka.
Dickson Job gari gani zile bwana, gari
Na Pacome Zouzoua ana gari kaka.
Unashinda wachezaji wa Simba, ushakuona gari za wachezaji wa Simba?
Si ndio hizo crown umetaja?
Crown hizo wamepewa tu na nani? So na Mo. Wamepewa na nani J Root eh. Yaani zawadi ya wachezaji wa dirisha Dogo kwamba bwana nyinyi mafundi sana sasa tunasikia mjini.
dogo. Kwa hiyo hii ya Jayrutty ni kama nyongeza. Alafu kuna ya tajiri.
Haipo. Kuna gari za tajiri kaka.
Ambazo zenyewe zitakuwa nini? Kama huyu Jayrutty katoa crown ehe.
Tajiri kwa
watu wataenda kupiga gharama Seifu. Gharama ya crown ni bei gani?
Crown hizi tuite used kama walivyoita. Mimi napenda kujadiliana na mjinga kwa namna yeye anavyotaka.
Twende kwenye used.
Hizi za used milioni 20, 22. Unapata crown safi tu. Sababu hizi used, so yani used ni kwa tu imetumika. Sio kwamba zimechoka, ni mpya bado.
Inatumika ila kwa hapa matumizi yanaendelea.
Ni mapya eh. Hata ile yake Ally Kamwe used haijafunguliwa.
Sasa tunaenda kwa hadhi ya mchezaji, jinsi unavyomsifia na namna unavyo mwaga maua kwa mchezaji. Inamtosha.
Hii used.
Hainamtosha sana kwa sababu si ndo mwanzo, afanye zaidi ili tumtafutie hata Benz.
Kwa hiyo kadri anavyoendelea kuonyesha Kipaji chake
dunia nzima. Dunia nzima huwezi kupaa kikubwa wakati umefanya kidogo. Utapewa kikubwa wakati unafanya kikubwa. Dunia nzima, sio Simba sio nani, automatically iko hivyo. Kwa hiyo tutaongezea kulingana na namna ambavyo nao wana
Kwa hiyo alilonalo Chama ni tofauti kidogo na
Acha we lile la Chama mchezo rafiki yangu Ally Kamwe mule kama anapanda si analala. Ally Kamwe gari anapanda kwa bosi wake zamana.
Amna bwana, ana gari lake, ana hali ya fulani hivi.
Asa hali ya miongoni mwa gari za kujisifu nchi.
Hali imeenda kwa clown. Hali imeenda kwa clown.
So clown yani wanaambua waje watu. Sasa hali utafanisha na gari alikuwa na Ahmed Ally. Ahmed Ally ana nini? Prado lile.
Sasa yule mfanyabiashara anachukua
Na kwani Ally Kamwe kakatazwa? Biashara kaambiwa Ahmed. Sio ukiwa Simba ndio utakutana na vitu hivyo. Ally kakatazwa.
Hajakatazwa, lakini si kila mmoja na malengo yake na maono yake. Huwezi ukataka wote wafanane.
Asingesema zile used kama ana malengo na maono. Hata Ally kawajawahi kuwa na maoni lini bwana? Hebu tuheshimu sisi watu wenye maono.
Bana, ni Seif Mipapa, tumekuwa na wasaa mrefu sana wa kuzungumza naye. Hebu maliza na wadau ambao wanakufuatilia hivi sasa, wadau ambao wanakutazama. Tayari umerejea, wenye kiu ya kukuona sasa wanakutazama vizuri na vilivyo. Jamani, ambao mtakuwa hamumuoni Seif, huwa na majukumu mengine. Si kila siku tunaweza tukafanya interview kwa namna hii ambayo hivi sasa unaweza ukamtazama. Nyakati nyingine tunaweza tukazungumza naye kupitia mazungumzo ya simu kutokana na umbali ambao unakuwepo kufuatia majukumu yake yanayombana ya kila siku. Unamalizaje na wadau?
Mimi kwanza niseme wadau nawapenda sana. Kwanza wa Wisport TV. Ni wadau ambao nao muda mrefu, miaka mingi sana, ni wenzangu. Mimi nashauri waendelee kufuatilia kituo chetu, na wale wadau wa Simba waendelee kufuatilia Simba, wale Yanga komenti matusi nishukeni tu kwa sababu si hatuwajui mnapatikana wapi. Lakini muhimu ujue wataalamu wa masuala ya kiimani wanatuambia ukifanya jambo kwa mtu baya Mwenyezi Mungu analeta mara 5. Fanya Kwako.
Alinarejea kwako.
Ukifanya jambo zuri basi analilipa mara 10. Kwa wajitahidi tu kuweka komenti za kawaida ambazo zitaridhisha. Ila kila unavyonitukana unanipa neema. Na wao ndio wamenifikisha hapa. Sababu kila ukinitukana unanipa maarifa ya kuja kuzungumza.
Unachokonoa zaidi.
Yani ndo nakwenda kuchimba, kwani hii ya Shabalala si nimechimba?
Na umeipata. Japo hatuna uhakika kwamba ni kweli au ni maneno yake.
Kuwa na uhakika watu tumeahidiwa pepo, hatuna uhakika na tunaswali vizuri. Tuwe nielewe huu kweli, mimi sije kuongopa.
Watakaoamua kuyashika ya Seif wenyewe ayashike. Mimi langu jina Jafet wa Mipango, mwenzangu kwa upande wa kamera ni Augusto Tabibu. Asalamu alaykum.